Mikono sijaiona, maana Nyasa inabidi tuishtue kwa nguvu, si ndio? Nyasa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oye! Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, oye! Sasa nitaendelea mfululizo ili kuwakumbusha tu. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndugu Peres Magiri, oye! Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Nyasa ndugu Halid Hamis, oye! Mmependeza. Monile. Habari jamasu? Asante sana. Kwanza nianzie kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kukutana nanyi siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana ya kupata mafunzo mahali hapa Tingi, ambayo ni ya viongozi wenyeviti wa vijiji pamoja na vitongoji. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wote ambao mlishiriki uchaguzi huu na kushinda. Hongereni sana. Haikuwa kazi rahisi, nafahamu, lakini kwa kweli ni mchakato ambao kwa safari hii nasema tumeufanya vizuri sana. Ulifuata haki, ulikuwa na tarehe maalum zinazoonyesha tarehe hii ni ya kufanya hili na hili, lakini pia hata kiwango cha rushwa kama ilikuwepo kilikuwa chini. Hongereni sana. Lakini kwa huku juu wageni wetu wengi walipita bila kupingwa. Huko hakukuwa na misukosuko sana. Kwa hiyo hongereni sana. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya hawa wananchi ambao ndio viongozi wetu, kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na wizara yetu ya TAMISEMI kupitia halmashauri yetu ya Nyasa kutoa mafunzo kwenu kwa ajili ya kuendesha vizuri shughuli za serikali, ikizingatiwa kwamba kuchaguliwa ni kitu kimoja, lakini kufanya kazi iliyokusudiwa ufanye ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nasema asante sana wakufunzi wetu, mtatupelekea na hizo salamu zetu. Lakini nimefahamishwa pia semina hii inawahusisha pamoja na watendaji wetu. Kumekuwa na migongano wakati mwingine ikijitokeza kati ya watendaji na wenye viti. Kwa hiyo semina hii itatusaidia sisi kutuambia mipaka yetu ikoje, mashirikiano yetu yaweje, ili tuendeshe shughuli zetu vizuri. Nyasa oye! Ndugu zangu, mimi nilipoingia 2015 niliona hiyo gap. Nilijaribu kuona kwamba iko haja ya kutoa mafunzo kwa sababu wakati huo yalikuwa hayatolewi. Nikapita kata kwa kata, nikawa natoa mafunzo kwa serikali ya vijiji pamoja na kata, lakini mimi niliwachanganya pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuweka msimamo wa pamoja, kuona tunaenda vipi, tusaidiane vipi. Binafsi naona ilisaidia sana kwa kipindi hicho. Na mwaka 2019 pia halmashauri ilitoa mafunzo, japo ni yale ya haraka haraka, lakini angalau kulikuwa na ile kuchangamsha kidogo. Sasa safari hii mmepata mafunzo nyinyi kutoka kwa wataalamu wabobezi wanao wa chuo chetu cha Hombolo kuhusiana na uendeshaji wa serikali zetu za mitaa na vijiji na tawala za mikoa kwa ujumla wake. Kwa hiyo nyinyi sasa mnakuwa ni wasomi kwa eneo hilo kuliko hata mimi mbunge wenu. Hongereni sana. Kwa hiyo naamini mafunzo haya yatatujenga vizuri. Kila mtu atayazingatia. Nyinyi mnatokana na chama. Kila mmoja aliyeingia hapa ametokana na chama. Uliyeingia kwa Chama cha Mapinduzi, Na kwa eneo hili hakuna aliyeingia kwa chama kingine, wote mmeingia kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mahusiano pia kati ya chama na serikali, kwa sababu wewe uliingia kupitia chama, lakini chama unatakiwa kukiheshimu na kushirikiana nacho, ila kisikuingilie ukashindwa kufanya majukumu yako. Pale itakapotokea kwamba kiongozi wa chama anakuingilia majukumu yako bila utaratibu, kwa sababu nao ni wanadamu, ufuate taratibu kutoa taarifa ili swala hilo lishughulikiwe vizuri.